Kwema?
Oh, safi mzima.
Mzima kabisa ndugu yangu, ndo kama ulivyokuwa umeyaona ndani, yaliyotokea yametokea, tunaangalia mchezo unaokuja ndugu yangu.
Mmeyapokea kwa uzuri kabisa matokeo haya ya draw bila kufunga.
Yes, tumeyapokea kwa uzuri. Unajua tulikuwa tunatamba, lakini Mamelodi ni dude kubwa sana barani Afrika. Wakikufanyia counter pressing mpaka unaogopa. Kuna nyakati zilifika wakafanya total dominance, wakachukua dakika 10 kama za kwao hivi, kama wako uwanjani kwao na mashabiki zao. Tumenywea full house, lakini mwisho wa siku Yanga timu kubwa. Hii draw niliyoipata bila Aucho, bila Pacome, bila ya Ukwasi, nisiposhukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kwa hiyo ni draw ambayo tumeridhika nayo, tena ni draw ambayo sio ya kufungana, yani ni bila bila. Ukienda away ukipata matokeo ya sare yoyote ya magoli una qualify kwenda next round kwa goli la ugenini. Kwa nadhani ni good start kuelekea mechi ya South Africa, na matokeo nimeridhika nayo sana sana sana. Nimeenjoy ball. Kuna nyakati Mamelodi walikuwa wanatusakama, lakini wachezaji wetu wanaonyesha umwamba. Muda kuna sometimes alichukua show, sometimes akaja akaichukua Diarra, akaja hata Bakari tunaye mnanga siku zote hapaswi kuanza kikosi cha kwanza. Amecheza kwa utulivu mkubwa. Na leo ukiniambia ni mchezaji gani wa Yanga naweza nikamrate kwa performance ndogo, ni kama hakuna. Clement alikuwa anafanya pressing ya hali ya juu mpaka unasema mbona huyu Clement kawaka sana. Kuja kwa wachezaji hapa katikati wamecheza vizuri sana. Kina Nzengeli, hata Mkude mwenyewe ambaye hatukumtegemea aonyeshe kiwango kizuri, amecheza vizuri. Lakini man of the match kwangu mimi kwa upande wa Yanga anabaki kuwa Joyce Lomalisa Mutambala. Hapa katikati tumesema Lomalisa mchezaji wa kipindi kimoja anapishana Kibabage. Lakini leo muda timu inamhitaji zaidi kwenye upande wake, sababu ni kama upande mmoja unaelemewa. Ya Okwasi akiwa hayupo, it means Lomalisa anakuwa na kazi mbili tofauti. Kwanza na kazi yake ya ulinzi wa kushoto mama na kwenda kusaidia ulinzi wa kulia. Na kitu ambacho amekiweza obvious. Kwa nadhani kwangu anaweza akawa ni man of the match ukiacha Diarra saves alizozifanya za dakika ya mwisho. Lomalisa amekuwa na mchezo mzuri sana sana. Asisubiri akachoma ndo tukaanza kumwandama. Isije ikatokea labda Lomalisa anafanya mistakes ndo tunamwandama. Akicheza vizuri tunampa maua yake. Kwa hiyo nadhani leo wamecheza vizuri wote, lakini Lomalisa alikuwa superb.
Kwa upande wako sasa, unaona nafasi ya Young Africans kule Pretoria, mliwahi kucheza na Club Africain bila bila, lakini mkakwenda kufanya vizuri Tunisia.
Ya, ukiacha hiyo rekodi ya Club Africain kwenda kuqualify kwenda katika group stage ya CAF Confederation. South Africa unayoiongelea as we speak last season kwenye mechi ya CAF Confederation tumepata matokeo pale. Haijalishi mpinzani ni wa design gani, as long as ni South Africa tunaweza tukapata matokeo. Unajua kwenye mpira wa miguu usikate tamaa, kwa sababu hatujafungwa, tunaenda South Africa kuangalia chochote kitu. Mamelodi wameweza kutuzuia nyumbani kwetu tusifunge goli. Kwa nini sisi tushindwe kwenda kuwazuia nyumbani kwao? Wana wachezaji wazuri, lakini ni katika wachezaji ambao wachambuzi walituaminisha ni wazuri na wataimaliza Yanga Afrika kiwanjani. Nilikuwa nawaangalia mpaka nasema hawa ndo tulikuwa tunaambiwa. Peter Shalulile ni kama alikuwa ameingia kwenye mtego wa Ibrahim Bacca dakika zote 90 anazurura. Wamemleta mpaka na Thapelo Maseko, lakini mwisho wa siku hola kaja kaingia Mudiba, hola Koliso nanili Mudau katoka hola. Kwa nadhani ni wachezaji ambao wamekutana na Yanga nyingine na tumewapa surprise, na wakirudi kwao South Africa watawaambia Tanzania kuna timu inaitwa Yanga, wana mashabiki kama nyuki wanashangilia, na wana wachezaji ambao man to man wanakukaba na wana goalkeeper lao linatisha kuliko hata Williams. Kwa nadhani Ally Kamwe kauli yake wachezaji wa Yanga wanaweza kaingia kwenye kikosi cha Mamelodi 6 mpaka 7. Mmeona zile kauli tunawaambia Yanga ni bora, nadhani mmeziona kiwanjani. Hatukuja kuzuia, tumekuja kushambulia na kuzuia. Kuna muda tulikuwa tunafanya counter pressing na zina click, kuna muda na wao walikuwa wanafanya, tunawazuia vizuri. Kwa nadhani ni timu mbili heavyweight zimecheza kiwanjani, na ile mechi bora ambayo ilikuwa inazungumzwa wiki nzima barani Afrika imetamatika kwa 0-0, na mechi ambayo yenye ladha ya soka. Hakuna shabiki yote wa soka amekuja huku ndani hajaenjoy burudani ya mpira, ndugu yangu.
Kwa na hadhi ya dabi ya Afrika, watu wengi walikuwa wakisema kama ni dabi ya Afrika na ni robo finali ambayo ilikuwa ikisubiriwa kama finali.
Yes, it's LA. Mimi ni kipindi draw inatoka, niliwaambia hii ni yellow clash, na kweli mmeiona ile yellow clash. Jukwani hata kama wangekuja mashabiki wengine 1000 wa Mamelodi ingekuwa ngumu kuwatofautisha na wa Young Africans, kuanzia mavazi wanaovalia, wachezaji kiwanjani, walivyo dress zile nguo zao, jezi zao, ukiwaangalia na wa Yanga ni kama timu fulani ambazo zinashabiana. Na kwa kweli tunashukuru tumekutana na timu ambayo ni kubwa barani Afrika. Unajua utamu wa hii draw, ukienda msimu unaokuja kwenye mashindano ya CAF unaambiwa Yanga wametua wale pale wababe wa Mamelodi, walimkazia Mamelodi bingwa mtetezi wa African Football League asiwafunge na wao wasimfunge. Kwa nadhani tumeweka standards na tunaenda kuweka standards kama za Wydad. Wydad last season amemtoa huyu Mamelodi nyumbani kwake, wamedraw. Akaenda South Africa sare ya 2-2 akaenda. Nadhani Yanga tunaishi kwenye hizo ndoto. Bila bila tunaenda kwa Mamelodi tunamtoa, tunaishi kwenye zile ndoto za makamu wetu wa rais kwamba anaiona Yanga ikicheza fainali na Ahli.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.